Kama kuna klabu iliyopata mafanikio makubwa katika msimu wa mwaka 2020 2021, basi ni klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Klabu hiyo ilipata mafanikio ya kubeba makombe mbalimbali. Na ukianza kuwataja watu waliochangia katika mafanikio ya klabu hiyo, basi huwezi ukaacha kutaja majina ya makocha ambaye ni Mohamed Nasreddine Nabi pamoja na Cedric Kaze ambaye ni kocha msaidizi wa klabu hiyo. Ila ripoti mbalimbali zinasema ya kuwa Yanga bado haijawapa mikataba mipya makocha wao wote wawili, lakini kama kuna kitu kinawashtua hivi sasa basi ni ujio wa ofa moja kubwa kwa kocha mkuu Mohamed Nasreddine Nabi, ambaye kama hawatajiongeza dakika yoyote atayeyuka kutokana na fedha ndefu iliyowekwa na Waarabu kutoka Morocco. Taarifa za uhakika kutoka Morocco ni kwamba klabu ya AC FAR Rabat inaisaka saini ya kocha huyo ni raia wa Tunisia kwa nguvu kabisa baada ya kumwachia kocha wa zamani wa klabu ya Simba Bwana Seven kutimkia katika klabu nyingine. FAR Rabat imemaliza katika nafasi ya tatu kwenye ligi msimu uliopita, kitu ambacho hakijawafurahisha mabosi wa klabu hiyo, hivyo na kuamua kuachana na kocha huyo wa zamani wa Simba Steven aliwavusha Simba katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa mwaka 2020 2021 na kuwapa mataji mawili misimu miwili iliyopita, ambapo kwa sasa ametua katika klabu ya Aba Club ya huko Saudi Arabia. Rabat ambaye ni timu yake ya zamani ya kocha Seven inamilikiwa na jeshi na imemwekea kocha mpya wa klabu ya Yanga Mohamed Nasreddine Nabi kiasi cha dola 40,000 kuwa kama mshahara wake, yani milioni 93 za Kitanzania kwa mwezi, ambao unaweza kuwa ni mara nne na mshahara anaolipwa Mohamed Nasreddine Nabi. Katika posti hiyo walioweka gazeti la Mwanaspoti, chini yake shabiki anayejulikana kama Baba Trevua One amekomenti ya kuwa eti ni kweli rais wetu unaweza kuruhusu mwalimu wetu aondoke kweli? Rais wa klabu ya Yanga Kamil 88 anatumia jina hilo katika ukurasa wa Instagram. Amejibu ya kuwa itakuwa ngumu sana. Habari Kwanza tutaendelea kukupa ripoti mbalimbali kutokana na mkataba wa Mohamed Nasreddine Nabi ndani ya klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans. Endelea kusalia Habari Kwanza.